Hii hatuwezi. Senior. Eh? Ona yule jamaa anakula mbuzi.
Mbuzi ikiwa uhai.
Eh? Anatomba huu mbuzi hauoni?
By the way.
Eh? Kwani hao watu hizo madawa hii.
Nakuja.
Eh?
Nakuja. Director usimulike hiyo.
Senior. Wajua wamerealize kunapata shida.
Kuishi huko kwa takaroho jamani. Wamuona, sijui kama mliona ule kijana ambaye alipita mweupe mweupe kidogo hivi na t-shirt ya black. Wakati wakina Freddy walikuwa wanaendekea kufika barabarani, kuna huyu kijana alipita hivi akawa yapigiwa mahesabu, Dave anaoneshana anasema muone huyo, muone huyo, wanampigia mahesabu. Lakini Freddy akasema nini? Ah, tuachane naye, labda yuko na shughuli yake. Imagine, na ni ukweli alikuwa yuenda kuchukua nini punda lake huko, muona akitoka na punda lake huko yuenda nalo huko. Imagine, yaani kuishi huko kwa taka roho, waweza kuwa watembea tembea wajitembelea tu ukawa umeingia mahali at a wrong place at a wrong time. Ile vinafyetua fyetua hivi fyetu fyetu inakukuta kule ulikokuwa ukienda, sijui ukaulizwa ulikuwa unaenda fanya nini. Maanake sasa ona alikuwa yapigiwa mahesabu hapo. Uzuri Freddy akasema a, tuachane naye kwanza, hatuwezi kujua. Na ni ukweli instinct ya Fred pia haikuwa ya urongo. Siwaona alikuwa yuenda kuchukua punda yake, kaenda akafungua punda yake akarudi nayo huko. Na haya madawa yenye hao wavulana wanadungwa, haya madawa haya ya kuwaelekeza mpaka kwa mambuzi. Hata mbuzi pia nayo. We guys, ni kweli siku yako ya kufa kama haijafika huwa wafa ukifufuka. Tumemwona huyu kijana ambaye alikuwa wa nguo ya red huyu, wakati alikuwa anaambiwa aende aoneshane. Kwa hiyo video ya mwanzo alipokuwa ameambiwa aende aoneshane kule wakina kwenye bosi wake yuko ama kwenye shampe yuko, siwaona alianza kupiga nduru kidogo tu, anini akafatwa kidogo tu, yani ni Freddy alizuia, angemuwekelea, lakini akaenda akamshika akamweka chini, akaambiwa kina Dev wasonge, na haku nini akamwachia tu. Haya, tumeona hii ya pili, hii ya saa hii imeisha saa hii. Tumeona huyu kijana amekuwa akisema oh, ni kweli alikuwa anasema ukweli, tuko wengi na mtaweza kutoka huku, mtoke saa hii na mapema. Haya, hivyo hivyo hiyo akiargue hapo kidogo kidogo, Dev pia instinct yake huwa iko strong, iko very, yani iko sawa, kwa sababu alivyo sense akaenda mwambia Officer Fred kwa masikio, akamwambia kitu, siwaona kidogo tu haikukaa, ndio hao wakaanza. Ilibidi sasa, imagine huyu mvulana aliyekuwa ameshikwa mkono huyu ambaye huyu wa red, imagine hakuwekwa chini, lakini from nowhere mwingine ndio ametoka huko nyuma akaja akawekelewa, yule akakimbia, amehepa kama mara mbili huyo ule aliyekuwa amevaa red. Haya, hapa pia mimi nimekuja tu kupongeza huyu msichana kwa sababu we umeona vile imekuwa vibaya, yani imekuwa hatari, lakini yeye ashake yuko tu ameconcentrate na ameng'ang'ana, ameshoot hivyo hivyo. Haya, and then Dev pia nimefurahia pia vile ana keep an eye, anawasaidia hawa kuangalilia, kwa sababu kuna huyu ofisa mwingine achana na Fred, huyu mwingine imagine amekoswa kidogo tu kwa kichwa. Dev anamwambia ofisa, ofisa, ndio hiyo bunduki hiyo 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 hiyo, ankoso kidogo tu kidogo tu jamani. Asa Dev pia yani huwa yuafanya, yani ako sawa kabisa na ako yuangalia vizuri, anasaidia kuangalilia hawa, yani kwa ufupi wakiwa wako pale kazini, pia Dev naye amefocus hapo kazini, anasaidia kuwaangalilia hawa, anasaidia kuwaangalilia. Waona vile wameitana wakiwa wengi, wameitana wakiwa wengi kabisa. Alafu ukiangalia nini ya nini ringis za nani za ofisa nani Freddy zilikuwa zimemuishia, unaona. Sasa hapo pia wangeendelea kukaa na wanaendelea kuitana wengi wengi wengi. Hii mission tena tukirudi hapo hapo, hii si ya mchezo. Hawa watu walishajipanga zamani. Hii si ya mchezo kabisa. Hapa ni wakienda kule wawe wengi kabisa. Manake can you imagine? And then hii idea ya Freddy akisema wapande juu ya mti, kulikuwa bado kuna mwangaza na hizo nguo nguo za bright bright hizo, kulikuwa bado kuna mwangaza, si giza hivyo. Sasa hapo ni kambe, yani ndio wajiingiza kwa mdomo wa simba mwenyewe.
Kwa sababu wakipanda huko juu, wajua kule ni msituni, wale washajipanga, wakikaa mahali pao wanakuwa wanawaona, manake wanavuka wanaishi upande wa pili. Sasa wakiwa kule wanaona huku juu, wakati nyinyi hamuwaoni. Ama wale wengine ambao wamejificha ficha, wajua mtu anaweza kuwa amekuonea kwa umbali amejificha, ya kuangalia tu vile unavyofanya. Sasa wangepanda hapo juu ya mti ndio ingekuwa vibaya zaidi, manake ilikuwa bado ni mapema na ni vizuri tu wamekaa wakafikiria, hawakufanya hivyo kwa sababu hii ingekuwa vizuri. Juu mmeona hata wakianza kupanda hapo kwa mti, wakitaka kupanda kidogo kidogo, wakitoka pale wajamaa wengine wakaanza kupita na huko chini. Hii ingekuwa idea mzuri kupanda kwa mti hapo, but Dave umefanya vizuri pia, hao maofisa mmefanya vizuri, mmeng'ang'ana na mmefanya vizuri sana sana. Na Dave, endelea kukuwa na hiyo akili ya kuangalilia wenzako mkiwa mko kwa mission, si ile mkikaa mwangalia upande mmoja tu ama mwanini mwa concentrate mahali pamoja mnajisahau. Hapana, maana kuna watu wengine mkiwa nao huwa wanajisahau, wanajiachia tu, mwaenda tu mwaenda tu. Lakini Dave at least anastua, anasema tufanye hivi, angalia ndio huyo, angalia ndio huyo. Sasa hata pia anasaidia kwa upande mwingine, hana silaha lakini anasaidia. Na hivyo hivyo mnaona maombi inaendelea kujibika. Si mmeona yale marisasi vile yamepigwa pigwa pale yangeumiza mtu, lakini vile mnaendelea kuomba na Mungu anazidi kujibu maombi yenu, akizidi kuwalinda. Si waona wametoka wakiwa wazima, wametoka wakiwa wazima. Huyu mwingine ankoso kidogo tu. Hayo ni maombi hayo. Sasa mulale salama na kindly like this video, comment, uniambie umeona nini. Tuendelee kusalimiana hapo, tuendelee kujuana, and may God bless you guys. I love you all.